Heshima ninayo.
Unayo mwenyewe?
Ninayo mwenyewe kulingana na jinsi Mwenyezi Mungu alivyonijalia kupata umri wa miaka 92.
Mimi nimekusalimia lakini shikamoo.
Marhaba. Yeah.
Mimi nimekuona na vibe kubwa siku hii ya leo. Mvua imenyesha hapa. Peke yako ulikuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi. Furaha aina gani ambayo unayo?
Furaha ni kwamba mvua ni baraka kwa siku ya leo. Baada ya kwamba Simba ni tawi la Yanga.
Simba ni nini?
Ni tawi la Yanga.
Simba ni tawi la Yanga.
Yeah. Kwa hiyo leo wanakutana tena, ni watani wa jadi. Yeah.
Sasa wanasema kwamba hii mvua ilionyesha mapema ni dalili kwamba mnyama leo lazima aandike goli, maana siku zote historia ndio inavyosemaga kwa imani zao. Lakini
Sio hivyo. Huu ni muda wa mvua za masika.
Kumbe ni kilimo cha
Hazina utabiri wowote ya kwamba zinamtabiri mtu fulani. Ni wakati wa msimu wa mvua za masika.
Kwa hiyo wasijidanganye kabisa.
Wasijidanganye kabisa. Huu ni mwezi Ramadhani.
Kipigo kipo pale pale.
Kipigo kiko pale pale.
Anapokea kipigo cha aina gani leo mnyama leo ndani?
Kipigo cha leo unaitwa mtelezo.
Kipigo mtelezo.
Kipigo mtelezo.
Kinapigwaje hicho?
Mtelezo.
Wewe.
Haligusi chini goli. Mpira ugusi chini.
Mpira ugusi chini, mguu ugusi chini.
Moja kwa moja.
Wewe. Hapo unamalizia na mayele.
Pasi ya kichwa hiyo.
Yaani unapigwa kwa chini haigusi afu na pasi ya kichwa.
Na pasi ya kichwa.
Wewe.
Inaandikwa goli la kwanza hiyo.
Goli la kwanza inapigwa mpira mtelezo.
Mtelezo.
La pili?
La pili kisigino.
Mpira kisigino.
Yeah.
Wewe. Inapigwaje mpira kisigino?
Mpira kisigino. Pasi ikija inarudishwa kinyume.
Kinyume nyume.
Yeah.
Kama ile ya Aziz Ki au?
Ndio maana yake.
Ilipigwaje ile Aziz Ki ulishuhudia?
Huyo huyo. Ndio.
Au anaipiga yeye Azizi hiyo?
Ile inaitwa mpitilizo.
Mpira mpitilizo.
Yeah.
Unaanziwa mbali kabisa.
Yeah, unapokewa unakwenda. Golikipa anaona mawenge.
Anashangaa nini hiki?
Shangaa nini hiki? Hii bunduki au?
Wanamuita mdaka mishale lakini atakuwa atauona.
Mdaka mishale? Wewe.
Aishi Manula.
Aishi Manula. Leo vidole. Avae gloves za nylon.
Gloves za nylon tena.
Maana masuti atakayomwendea leo anaweza akabanduka mikono.
Wewe. Mbona niambia Aziz Ki shuti lake moja ataloanzia mbali itamngoa vidole.
Litamngoa vidole. Lazima aachie tu watu tuhesabu.
Ila nao uchu wa kutamani kuchukua pointi 3 kutoka kwenu leo mtani upo mkubwa sana. Wamesema lazima arudishe ile heshima ambayo walipoteza miaka miwili iliyopita.
Haiwezekani aliye juu ya kilele kushuka chini. Leo na ishara iliyoko hapo kichwani ni siku ya burudani kwa wanayanga, ni siku ya kuchukua pointi 3 na ushindi juu na kutangaza ubingwa moja kwa moja.
Wamesema hiyo haiwezekani kutangaza ubingwa mikononi mwao.
Hapana, ninaongea nikiwa na imani kamili. Ya.
Haya bwana.
Haya bwana.
Leo mnakula leo.